Wangwana wa Nyakoe, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine. Mko na habari ya tarehe 9 mwezi wa 8? Mlipata habari? Mko na habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa nyinyi Nyakoe na Kitutu Chache South, nyinyi mmejipanga ama nyinyi wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mmesema hamupangwingwi? Ati Nyakoe mnasemaje? Na Kitutu Chache South mnasemaje? Na Kisii mnasemaje? Iko na watu wako na kiburi mingi na madharau mingi. Ati kuna watu wameenda kuketi chini kwa mahoteli huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Sasa Nyakoe, mimi nauliza nyinyi watu wa Nyakoe, wale wameketi kwa hoteli kule Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa maofisi kule Nairobi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Ati na wanatuambia, kwa sababu unajua, wacha niwaeleze, hii Kenya tatizo kubwa ni kwamba viongozi wengi hawaelewi shida ya mwananchi. Hawajawahi kulala njaa, wanasoma kulala njaa kwa TV, wanasoma kulala njaa kwa gazeti, hawajawahi hata kutembea mguu tupu, hawaelewi. Ati wanatuambia ati ajenda yao ya kwanza wanataka kuja kubadilisha katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisii, Nyakoe, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba tena? Si tungebadilisha uchumi kwanza? Si tungebadilisha uchumi kwanza ndio tutafute pesa tuweke kwa mfuko? Nyinyi Nyakoe mnasema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Asla anasema? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono, wale wanasema uchumi. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ama namna gani Nyakoe? Tunaelewana? Hapana. Hapana. Hiyo ni upuzi. Ama ni aje my friends? Tunaelewana? Si mulisikia shida ya hawa watu wengi hawaelewi matatizo ya Wakenya, kwa sababu wengine walizaliwa wakivaa suit. Ndio unasikia wanasema ati wanaita mitumba ati nguo ya watu wa maiti. Unajua these people hata sijui wanaishi nchi gani. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa, ndugu zangu, sawa sawa. Si mulisikia mzee wa kitendawili akiwa Bungoma ati anatuambia shida ya Kenya ni ujinga, ile ya 1963. Mimi nauliza nyinyi Nyakoe, kuna mtu mjinga hapa Nyakoe? Kuna mtu mjinga hapa Kisii? Ati iko shida ya ujinga Kisii? Namwambia bwana Kitendawili, my friend, mambo ya ujinga ilikuwa 1963, mambo imebadilika. Sasa tuko na vijana karibu milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na biashara, wajisimamie na waendeshe maisha yao. Rege ilikwama, haikukwama? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kukwamisha rege. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tunaelewana Nyakoe? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hawa waungwana, nyinyi ambao mlisambaratisha mpango ya Big Four ambayo ilikuwa na mpango ya ajira, the crisis of unemployment we have today is because of those who sabotaged the Big Four plan that would have by now created millions of jobs. Tunaelewana? Tunaelewana? Tulikuwa na hii matatizo tuko nayo ya vijana mamilioni hawana ajira.
Kama tunge implement ile plan ya Big Four, hawa vijana wangekuwa na ajira. Kama tunge implement plan ya Big Four, hatungekuwa na matatizo ya chakula. Lakini wale walio sabotage hiyo mpango, watu wa handshake, saa hizi wanatudanganya ati wako na mpango. Wako na mpango gani? Tayari walichoma mali ya wananchi wadogo kule Nyamakima wakisema ni contraband. Juzi wamefunga kampuni ya Keroche ati kwa sababu yule mama amekataa kwenda Azimio. Huyo sasa amesema ati atafunga mitumba mahali ambapo wananchi milioni 2 wanapata riziki yao. Hawa ni watu wanajua matatizo ya wananchi kweli? Hawa ni watu wanajua vile wananchi wanaishi? Sisi tunawaambia wacheni kiburi bwana, wacheni madharau. Hata kama mlizaliwa mko na suit, sisi tulivaa mtumba lakini tuko Kenya hii. Ama ni aje? Gharama, wananchi wengi wanalala njaa. Ni kweli ama si kweli? Wananchi wengi hawawezi kulisha familia yao, na hakuna dawa ingine. Ile subsidy hawa watu waliondoa ya fertilizer tutarudisha. Tuhakikishe ya kwamba tunapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka shilingi 2,000 hapo, na tuhakikishe ya kwamba mko na mbegu, mko na mbolea, na kila mkulima anapata mahali ya kuuza mali yake, ili tutumie kilimo, tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana Nyakoe? Mimi niko na maswali mawili, mtanisaidia kujibu? Mimi niko na swali ngapi? Mbili. Sasa swali ya kwanza, mimi nauliza nyinyi, mumesema tubadilishe katiba vile Kitendawili anasema, ama tubadilishe uchumi vile Hasla anasema? Tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Ndio. Tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange mambo ya biashara yenu kwanza. Kila mtu hapa apate pesa ya biashara ya kuinua biashara yake, si namna hiyo? Swali ya pili, hii uchumi tumekuwa tukipanga na kule juu na Nairobi na kampuni kubwa na wale wanajulikana, ati wakishafaidika itateremka chini, itawafikia siku ingine. Nyinyi mumengojea miaka 50 haijafika na huku chini. Hata rais wa Marekani Joe Biden wa sasa amesema trickle down economic model only creates a few rich people and millions of poor people. It has failed. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee huku chini na mjui haitafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu hii ndogo ndogo hapa chini, na tupange mambo ya chakula, tuondoe njaa hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Yaani tuanze bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa bwana? Sasa Nyakoe, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa risasi moja, eh? Ule jamaa wa kitendawili, si mnajua mimi nashindana na yeye. Sasa mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, ama si ndio? Si yeye alikuwa prime minister, si mimi nimekuwa deputy president? Tuache ya Kenya, wacha tuongee ya Kisii kwa sababu ya Kenya ni mingi. Hapa Kisii, mimi nikiwa deputy president, hospitali yenu hapa tumeweka milioni 800, mko na ICU, mko na radiology, mko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Hapa watu walikuwa na stima, walikuwa watu 27,000. Saa hizi tumefikisha 140,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu, saa hizi tumejenga college tano ya teknolojia hapa Kisii. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, si namna hiyo? Si hiyo ndio kazi mimi nimefanya nikiwa deputy president? Si nimeweka mambo ya barabara hapa kwenu, tumejenga kilomita 400. Hospitali yenu tumeweka ICU.
Sitima tumeongezea, Technical Training College tumejenga 5. Sasa kazi ya Bwana Kitendawili hapa Kisii iko wapi? Kazi yake iko wapi? Wapi barabara amejenga? Wapi stima amepanga? Wapi maji amepanga? Kuna kazi yote amefanya hapa? Hata sadaka peke yake kanisani amelete. Sasa si yeye analalamika ati mimi najenga kanisa? Hata sadaka peke yake ameleta kanisani. Sasa mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa kura yenu ni ya Kitendawili hata sadaka hajatoa, ama ni ya hasla huyu ambaye mmefanya kazi na yeye? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Harambee! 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 Na mjue sisi hatuna shida na mtu yeyote. Si namna hiyo? Shida ile tuko naye ni matatizo ya Wakenya.